Kanisa la Kiinjili la Kilutheri Tanzania Dayosisi ya Karagwe linatoa huduma mbalimbali kwa wakazi wa wilaya tatu ambazo ni Karagwe, Kyerwa na Ngara, na kanisa hili limeajiri wafanyakazi zaidi ya 490. Dayosisi hii inamhudumia mtu mzima, yaani kimwili, kiroho na kiakili. Dayosisi inatoa huduma mbalimbali kama vile elimu, afya, maji, utetezi, kilimo, mifugo, mazingira na utume mkuu, yaani neno la Mungu. Katika sekta ya elimu, dayosisi inamiliki na kuendesha shule za awali, za msingi, za sekondari pamoja na vyuo. Shule ya msingi Imani ni shule inayomilikiwa na Dayosisi ya Karagwe na inapatikana eneo la Kaisho katika wilaya ya Kyerwa mkoani Kagera. Kauli mbiu ya shule inasema elimu ni urithi wa thamani. Ungana nami Merabu Birakashekwa, afisa habari wa Dayosisi ya Karagwe, tupate kujua mengi kuhusiana na shule ya msingi Imani ambayo inapatikana wilayani Kyerwa mkoani Kagera. Shule hii ina vitu vingi ambavyo humfanya mtoto kupenda kuendelea kukaa shuleni hapo. Ebu tuvitazame kwa ujumla wake. Unapoingia kwenye mazingira ya shule hii, utakaribishwa na mandhari nzuri ya kuvutia, upepo mwanana na kijani kilichochanganyikana na maua ambayo hupendeza macho ya kila atazamaye. Mazingira haya si kivutio tu, bali ni motisha ya kujifunza bila kulazimishwa. Hatua za miguu yangu zikaanza kujongea taratibu eneo la bwalo la chakula ambapo nako nakuta upekee wake. Hapa watoto wanapata uji wenye mchanganyiko wa mahindi, soya, ulezi, chia na maziwa ya kutosha, na kwa upande wa kitafunwa watoto hawa wanakula mayai ya kuchemshwa na matunda. Na huu umekuwa ni utaratibu wa shule hii kwa siku nyingi. Afya za watoto wa hapa shuleni zinapewa kipaumbele zaidi. Labda unajiuliza inawezekanaje hii? Haya ni majibu kutoka kwa mwalimu mkuu wa shule hiyo, Mwalimu Anderson Bennett.
Tuna kuku wapatao 100 wa mayai. Tunaweza kupata wastani wa mayai 30 kwa siku. Kwa hiyo tuna uhakika kila wiki watoto kula yai moja moja.
Watu wa shule ya msingi Imani wanasema kwao kilimo bado ni uti wa mgongo. Shule inayo mashamba makubwa ya ndizi ambayo hutumika kuwalisha watoto hawa, na labda ni kuonesha kidogo tu aina ya ndizi ambazo hukatwa shambani hapa. Mikungu minne ya ndizi inatosheleza mlo wa wanafunzi kwa siku, na shule inazo hekali 10 za migomba zenye mashina 6,000. Pia wanayo miche ya parachichi ipatayo miche 120, machungwa miche 50, chenza miche 40, maembe miche 50, papai, matunda damu na kadhalika. Hivyo watoto hupata huduma ya kila tunda na hivyo kufanya ubongo wa mtoto kuwa imara sana kutegemeana na makuzi ya mtoto. Hebu tuhamie upande wa pili wa ufugaji. Shule inao ng'ombe 8 wa maziwa ambapo kila siku wana uhakika wa kupata lita 80. Pia shule inafuga kuku wa mayai kwa ajili ya watoto hawa. Yamkini sijagusa eneo ambalo ungependa kusikia. Tafadhali tutazame upande wa taaluma. Shule hii imezidi kufanya vizuri zaidi kitaaluma ambapo imekuwa ikishika nafasi ya kwanza kiwilaya kwa miaka isiyoweza kuhesabika wala kukumbukwa.
Tumehitimisha madarasa 17. Wameweza kuhitimu wanafunzi 870, ambapo katika wanafunzi hao wanafunzi 620 waliweza kushinda kwa wastani wa daraja A na wanafunzi 235 waliweza kushinda kwa wastani wa daraja B. Wanafunzi 15 walishinda kwa wastani wa daraja C. Unaweza ukaona ni kwa namna gani maendeleo ya shule yetu yalivyo mazuri sana kwenye upande wa taaluma. Kati ya wanafunzi 870 ambao wamehitimu shuleni hapa kwa kipindi cha miaka 17 hiyo, wanafunzi 315 walifanikiwa kujiunga na shule za vipaji maalum nchini kama Mzumbe, Tabora Girls, Tabora Boys, Msalato, Bwiru Tech, Musoma Tech, Moshi Ufundi.
My name is Frederick Edison. I am in Standard 6 at Imani English Primary School. Here I am explaining about air. Air is a mixture of different gases found in the atmosphere. These gases include oxygen, carbon dioxide, and nitrogen. Also, a human being can feel air.
My name is Asfe Bernard. I'm a pupil at Imani English Medium Primary School. I am in Standard 6. I'm here to talk about the topic of hereditary diseases. Hereditary diseases are diseases caused by genetic disorders. Not all genetic disorders are diseases. Genetic disorders which are not diseases are albinism and color blindness. Genetic disorders which are diseases are hemophilia and sickle cell anemia. Sickle cell anemia is an inherited condition that causes the red blood cells to change from biconcave shape to sickle or a half moon shape.
Shule hii haitumii kiboko katika kumwelekeza mtoto. Badala yake, walimu na wafanyakazi wa shule hii wamejenga upendo mkubwa kwa watoto hawa.
Tunakaa na watoto wetu kwa ukaribu sana. Tunatumia njia ya ushauri zaidi. Tunawashirikisha, wanatushirikisha. Tunawapenda. Kwa hiyo tukishawapenda ni rahisi wao kutuambia matatizo yao. Wakishatuambia matatizo yao tunayatatua kwa njia ya amani. Kwa hiyo hapa shuleni hatutumii viboko.
Hapa tukakaribishwa kwa wimbo maalum kutoka kwa watoto hawa wa awali.
Do you know Imani School? Imani School, Imani School. Do you know Imani School? Imani School, Imani School. Yes, I know Imani School, Imani School, Imani School. Yes, I know Imani School, the center of excellence.
Mtazamaji na msikilizaji, bado unajiuliza pa kumpeleka mwanao kwa ajili ya elimu bora? Imani ni chaguo la wengi. Nafasi zipo kwa ajili ya watoto wote kuanzia miaka 5 na kuendelea. Kama huna mtoto wa kumpeleka Imani, basi mpelekee taarifa hii rafiki yako unayemjali. Imani School inajali, inalea, ina viwango na inayo majibu, sio maswali. Imani wanasema, karibuni, tupo na tupo kazini. Hadi wakati mwingine tukutane shambani mwa Bwana kuitenda kazi yake. Mimi ni Merabu Birakashekwa, afisa habari wa Dayosisi ya Karagwe.